Ni aje ni aje ni aje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz bwana ameweza kuposti hapa video ambayo inaonyesha majengo tofauti tofauti ambayo yapo nchini Dubai, mahorofa kama yote. Na siku zote bwana aga tunaongea hapa na jamaa wangu kwamba bwana Dubai ni moja kati ya nchi ambazo wameendelea sana. Majengo ambayo yako kule, maorofa yaliyoko kule ni ya hatari, au sio? Kwa hiyo sasa Diamond bwana akiwa kule yuko kwenye apartment ambayo amefikia na nini, ameweza kuonesha jinsi ambavyo maorofa hayo yanaonekana kwa uzuri sana, alafu akawa anayazoom na nini, alafu kipindi hicho anaongea kwamba bwana da, nchi za wenzetu bwana zimeendelea sana. Sehemu kama hii kuja, yani Tanzania kuja kuwa sehemu kama hii ni tunaongelea hapo 2080 2090, na ukiangalia sasa hivi tuko mwaka 2021, manake 2080 kama ambavyo Diamond kaweza kusema, manake miaka 60 mbele, miaka 60 mbele kwamba Diamond huenda Tanzania inaweza ikawa imefikia na kiwango cha magorofa au kujengeka kama ambavyo imejengeka Dubai. So kabla sijaongea sana, hebu tuangalie kwanza hiyo video sasa ambayo Diamond kaweza kuposti akiwa anashangaa, akiwa yuko hotelini kwake ambapo amefikia, lakini anashangaa kwamba bwana nchi za watu zimejengeka. Na nadhani hii video ameiposti lakini ni kipindi kile ambapo ameenda Dubai kule kufanya show yake na nini na vitu kama vile, au sio? Kwa sababu sasa hivi sina taarifa kwamba ameelekea Dubai. So baada ya kuja yani baada ya Diamond kuwa ameposti sasa hiyo baada ya kuwa Diamond ameposti hiyo video,
Unaweza kusema kama katuni vile au kaisi 3D za kuchora na watu nchi za watu hizi. Mwenyezi Mungu tubariki na sisi Tanzania, Mungu wangu. 2088 hiyo. Mungu aliumba dunia na maajabu yake ndio hiyo.
hapa Kalima Story bwana akaja akasema mwaka 2088 tutakuwepo kweli? Unadhani Tanzania inaweza ikafikia huko ambako Dubai imefika? Huyo ni Kalima Story anauliza kwamba Diamond anasema kufika Tanzania kuja kuwa nchi kama ambavyo ilivyo Dubai ni mwaka 2088. Sasa Kalima Story anasema tutakuwepo kweli, na kweli Tanzania inaweza ikafika kama ambavyo Dubai ilivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba haka jamani kashamba sana ise. Sasa kanashangaa nini tu majengo huto tu. Tanzania wajuaji kweli bwana. Yote anasema kwamba haka jamani kashamba kweli kweli. Sasa kanashangaa nini tu majengo huto tu. Unaona bwana. Baada ya kusema hivyo huyu hapa akaja akasema kwamba acha wivu wewe. Kwa sababu kwamba jikubali bwana. Sasa kwamba anawaza tu kwa sauti. Anayemuita mwenzie mshamba hivi huwa mnatoa wapi huo ujasiri? Kakuzidi kila kitu. Anasema na bado na ujasiri huwa wa kumuita mwenzako mshamba. Kwa sababu kwamba wewe unauza rangi, hivi unaweza pata hata nauli ya kwenda Malawi. Ila watu jamani, unauza rangi alafu unamsema Diamond mshamba. Jamani, watu wameshafika na kwenye akaunti yake na kumkagua anafanya biashara gani, mpaka anapata ujasiri wa kumwambia kwamba eti Diamond ni mshamba. Huyu mwingine anasema kwamba miaka 67 ijayo tatizo hilo jamani. Diamond anasema mwaka 2088 2090 nadhani ndo Tanzania angalau itakuwa imefikia kiwango cha kuwa kama Dubai. So huyu hapa anasema kwamba ni maana tukae sasa hivi mpaka miaka 67 ijayo, mbona tatizo hilo? Kwa sababu kwamba amelala yo, kwa sababu kwamba rafu sasa ukute tupo sasa hivi, ukute tupo mwaka 2089. Hatujui tu jamani. Kwa sababu kwamba naye huyo bwana akili yake imechoka siku hizi.
Yaani hizo ndo mada gani sasa? Kwa sababu kwamba hiyo nyimbo inaitwaje jamani? Unajua sasa kwamba tutakao kuwepo tutawahadisia siku tukiwakuta huko makaburini. Kwamba watakuwa kuwepo mwaka 2088, watakuja kuwahadisia watu ambao watakuwepo mwaka. Maana yake 2088 miaka 69 kuanzia leo. Kuanzia mwaka huu 2021 miaka 69 kwa sasa hivi kama mtu na miaka 20, nadhani kama Diamond hivi ana miaka 31 atakuwa na miaka 100. Nadhani huenda atakuwepo. Ya Mungu ni mengi. Kwa sababu kuna watu wanaishi sasa hivi na miaka 120, miaka 130. Kwa hiyo manake miaka 100 akiwa mtu ambaye anatenda matendo mema na kuheshimu wazazi, kwa sababu moja kati ya amri kuu ambazo zimetajwa Bwana kwenye maandiko matakatifu na zenye ahadi ya pale pale ni kuheshimu baba na mama yako ili upate siku nyingi za kuishi duniani. Maana ukiishi vizuri na watu, heshimu wakubwa na wadogo, heshimu baba na mama yako kidogo, unaweza ukaishi kwenye hizo miaka 100 ukafika, na Diamond akaweza kujionea, je, utabiri wake Dar es Salaam itakuwa kama Dubai, utafanikiwa. Lakini vile vile inatakiwa sera za nchi zibadilike na watu wawekeze sana katika kuhakikisha bwana Tanzania yetu miaka 69 zijazo basi iende kafanane kama Dubai. Lakini kama si moja kati ya sera za nchi, basi unaweza kukuta tunafika kule lakini bado Tanzania iko vile vile. Kwa sababu kwamba 2088 jamani, Diamond mbona mbali hivyo? Kwa sababu kwamba hizo ni ndoto za mchana na zina tabu sana. Hivi hamzioni hizi dalili za mwisho? Dunia yaelekea ukingoni, nyie mnajipa miaka mingi hivyo. Kwa sababu kwamba hiyo ndo Dubai bwana. Kwa sababu kwamba huyu ndo anayekufanya una trend mjini Kalima Story, bila kumtaja uwezo ukapata chochote. Kwa sababu kwamba tutakuwa tumeshaumaliza mwendo. Kwamba mwaka 2088 tutakuwa tayari tumeshaumaliza mwendo. Huyu mwingine sasa kwamba kwa umbea Tanzania kwa kweli hatuwezi fika huko. Watu tupo bize kwenye umbea, sio kusaka pesa. Tunaweza tukafikaje sasa huko? So huyu hapa anasema kwamba Tanzania kidogo tuko nyuma sana, kwa sababu watu wengi tumewekeza akili kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Kwa maana yake kufika kule inakuwa ni tabu. Huyu mwingine anasema kwamba miaka hiyo Tanzania itaendelea kuwepo, ila wewe na umbea wenzako na wambea wenzako wote hamtakuwepo, mtakuwa mmeshakufa. Naambiwa Kalima Story kwamba Tanzania itaendelea kuwepo na watu watakuwepo, lakini kwa sababu kwamba Sadala akili imeshachoka sana, bora atulie tu nyumbani angalie katuni. Sasa nini msanii namba moja anatuletea aibu kama hizi kweli jamani, kushangaa magorofa kwenye nchi za watu. Jamani, kama nchini kwako hamna, ukienda kwenye nchi za wengine unashangaa. Ni ruksa kushangaa na nini, kwa sababu ukijificha wakati nchini kwako unajua kabisa vitu kama hivi hamna, basi utakuwa unazingua. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.